Angalia tunavyoona ya kwamba mtu alikuwa na mke wake, matukio ambayo yamezidi kutrend kwenye masikio yetu katika nchi ya Tanzania. Mtu amepiga simu kwa mke wake, na alipopiga simu kwa mke wake, mke wake hakuwa ameshika simu, akapokea simu mara kwa mara. Akaona kwamba huyu mwanamke mbona kwamba amechelewa kupokea simu. Alifunga safari kutoka ofisini kwake akiwa ana bastola. Alipomkuta mke wake hayupo, yuko kwa mama yake, mama yake si sio mkwe wake. Akafika pale na mke wake akamsubiria arudi, na aliporudi nyumbani, cha kwanza hakumuongelesha chochote kile. Angalia hii roho ambayo ilitabiriwa nyakati za mwisho, ambayo itakuwa inaleta matukio kwenye masikio yetu yenye kusisimua. Sikiliza, ina maana yule mwanamke alipoingia pale akamkuta mume wake amekasirika. Mwanaume akachukua risasi akafyatua kwa mke wake, ni mke kabisa aliyemuoa, akafyatua risasi na mwisho wa siku akapoteza uhai. Na hakuna haja ya kutumia jina la Yesu, maana hata kama atalitumia jina la Yesu ni ambatanishi tu, lakini cha kwanza ambacho anachokifanya anatumia kitambaa, na ndio maana kuna ibada za vitambaa. Mtu anaombea kwa vitambaa vya upako. Sikiliza, ina maana kule shetani anakuambia tumia hiki, wewe utakuwa unatumia vitambaa. Mtu anaingia mikataba ya mashetani. Mafuta ya upako ni sehemu ni maumbile ya kiume na ya kike. Ni sehemu ambazo ni za maumbile ya kike na ya kiume. Nazungumza hivi utakuwa umenielewa. Umenielewa? Maumbile ya kike na ya kiume. Mafuta ya upako chimbuko lake asilimia kubwa ni hayo. Lakini lugha inayotumika kwamba ni mafuta ya mizeituni ndio shetani alichokifanya, lakini hayawezi kuwa na power pasipokuwa na ambatanisho. Hata kama kutakuwa na mafuta ya mizeituni ndani yake, ndani yake kutakuwepo na mafuta ya sehemu za asili za kiume na za kike. Lakini Yesu akufungue katika nafasi hii. Yesu akufungue katika channel hii. Yesu akufungue katika akili yako, ili uelewe kwamba Biblia inasema nyakati za mwisho ni nyakati za hatari, na nyakati za hatari hizo zinatambulika kupitia matukio ambayo yatasisimua. Na Kristo ametuacha ili kusudi tuwe hai kwa ajili ya kukufungua. Haikuwa rahisi mimi kusimama hapa, haikuwa rahisi kuvaa nguo tena, haikuwa rahisi kutembea. Najua kabisa unaelewa kwamba katika nchi ya Tanzania hakuna mtu Mtanzania ambaye anafuatilia mitandao ya kijamii asiyeelewa tukio lililotokea kwangu. Hakuna mtu alifikiria kwamba mimi nitasimama hapa. Hakuna mtu aliyefikiria kwamba mimi nitavaa tena smart hivi. Hakuna mtu aliyefikiria kwamba mimi nitasimama, nitatembea na nguvu, nitahubiri tena. Hakuna. Na wengine wanasema kwamba kwanza hata kama atasimama atapona, hataweza kuhubiri tena kwa maana ameogopa. Lakini kwa sababu ya uwezo wa Kristo ulioko ndani, tunayemwamini aliyetuokoa katika njia za kuponapona katika giza, hizo njia mbaya, hizo njia za giza, ametuokoa. Unajua watu wanawadhania kwamba ni nguvu ya soda. Sikiliza, mimi sina nguvu ya soda. Tunaamini ya yule ambaye ametuita kwa ajili ya kuipeleka injili katika nyakati za mwisho. Na mimi naelewa kabisa katika nyakati hizi mimi nimechaguliwa katika nchi ya Tanzania pasipo kupepesa macho. Nitaisema kweli ambayo Kristo ananiagiza niseme, na yale maisha niliyoyaishi nitazungumza yote. Mimi siwezi kushambuliana na kila mbwa anayeweza kuinuka kwangu anabweka. Unajua katika mitandao ya kijamii wapo mashetani ambao mimi nawaita kama mbwa. Unajua, ngoja nikwambie, ukianza kuanza kusikiliza mbwa wanabweka. Unajua kazi ya mbwa ni kubweka, huku anabweka. Shetani ameinua mbwa wakati nahubiri. Kuna watu katika mitandao ya kijamii wanabweka huku, unakuta huyu mbwa ametumwa anakubwekea, kule kushoto anakubwekea, mbele kule anakubwekea, nyuma anakubwekea. Na wengine wanaobweka mbele yangu unakuta ni wale ambao uliwaamini kabisa kwamba hawa ni watumishi wa Bwana, lakini kadri wanavyokubwekea, kwa sababu Roho wa Mungu unaweza ukakuta hayuko ndani yao, na wanahisi kuwa wao labda ninawapinga. Kwa mimi siko, ninazungumza katika lugha hii upate kuelewa. Mimi siko tayari kumjibu kila mtu. Kuna mambo mengine yapuuza, mambo mengine na nyamaza. Watu wanaposhambulia kwa sababu huyu anazungumza hivi, huyu anazungumza hivi, huyu anabweka, huyu anasema huyu ni mpinga Kristo, huyu anasema hivi, huyu ni pandikizi, huyu anasema hivi, huyu bado hajaokoka, huyu ametumwa na shetani, huyu bado yuko Freemason. Lakini yote hayo tunazungumza kwamba, nataka nikwambie kwamba Biblia inaeleza nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari, nyakati za hatari. Kwa hiyo elewa, nitakuelezea kidogo kwa kifupi. Yale mafuta wanapeleka kafara baada ya miezi mitatu. Ukishapeleka kafara baada ya miezi mitatu, maana yake unapewa ile nguvu. Na siri ya mwisho nikueleze, nitaendelea siku nyingine. Nataka nikwambie miezi mitatu, ule mwezi wa kwanza na wa pili wa tatu, lazima uache kivuli chako. Ninazungumza wewe ukiwa unatembea lazima uwe na kivuli. Unajua kivuli ni kitu kikubwa sana katika ulimwengu wa roho. Lakini kule wanapochukua wanaenda kupeleka zile kafara, lazima waache kivuli miezi mitatu.
Unapoacha miezi mitatu wanakupatia pawa, na wakati huo hauna kivuli. Unapoingia katika ibada za kufanya miujiza ndani ya kanisa lako, miujiza inatendeka sio ya kawaida. Nitafunua siri nyingi sana. Na ngoja niseme kitu kimoja. Biblia inazungumza sana nyakati za mwisho kutakuwa na nini? Kutakuwa na vitu vya hatari. Vitu vya hatari. Katika mstari unaoendelea anasema hivi: wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kumkufuru Mungu, wasiotii wazazi wao. Nadhani hayo mambo yanaonekana tu, kutokutii wazazi. Nilimuona dada mmoja anamtukana mama yake kabisa aliyemzaa, eti kwamba mama yake hakumsaidia utotoni, anamtukana kwenye mitandao, tena matusi ya nguoni. Sasa ndio unakuja kugundua kwamba hakika ndani ya muda tulionao ni muda wa hatari sana. Sema watu wanalazimisha kurudisha nyuma, lakini muda tulionao umeenda sana. Sikiliza vizuri, yote yanaonekana. Ninaomba nitegee sikio, nataka nimalizie vizuri hapa. Katika mstari wa 4, wasingiziaji, wasiojizuia. Yaani mtu anaamua kumsingizia mtu kesi, mtu anaamua kumlimbikizia mtu kesi, mtu anaamua kumtafutia mtu kesi. Yeye ndio ameiba, yeye ndio amekosa. Kati ya mke na mume, yani unakuta mtu mwanamke na mwanaume, huyu amekosea, mume wake amemkosea kabisa, amemkosea kabisa, mwanaume amekosea kwa mke wake. Lakini cha ajabu kinachotokea, kwa sababu roho ya giza ya nyakati za mwisho inayoashiria nyakati za mwisho, unakuta mwanaume amekosea, lakini hataki kuomba msamaha, anamtengenezea tena huyu huyu, anamlimbikizia makosa huyu mwanamke ambaye hajakosea. Kwa hiyo ni nyakati za mwisho, watu wasingiziaji. Yani anakugeuzia kibao wewe mwanamke, wakati wewe umefanya nini? Wewe ndio umekosewa. Na utajikuta kwa sababu wewe mwanamke inasababisha wewe uombe msamaha, kwa sababu anakusingizia ni mwanaume wako, na anakuambia kwa sababu wewe tumeambiwa utii kila kitu. Angalia wanavyopotosha maandiko. Na unakuta kabisa huyu mwanamke anaelewa kabisa amekosea, amemkosea mume wake kabisa, na unakuta ametoka nje ya ndoa na mwanaume amegundua, na kwa sababu mwanaume anampenda mke wake, unajikuta inainuka roho ya huyu mwanamke, kwa sababu anatumia huo upendo, anaanza kumwambia mume wake kwamba wewe sikiliza, wewe bwana, hata kama umenikamata wewe bwana, umenikuta. Yani anataka kabisa wawakute, lakini kuna ishara zote zinaonekana kwamba huyu mwanamke ametoka nje ya ndoa yake. Lakini unakuta anamgeuzia kibao, anamwambia kwamba wewe mwanaume namna gani wewe? Wewe mwanaume, kisa ni nini? Kisa kuna kitu kinaitwa upendo. Na wanawake wa leo wamemwagiwa roho za shetani zinazoashiria nyakati za mwisho. Mtu kabisa anaonyesha kwamba mume wake anampenda, anamjali, anamjali kila kitu, lakini mwisho wa siku huyu anaonekana kabisa hivyo. Sasa anatumia ule upendo kwa ajili ya kumnyanyasa mwanaume. Ni roho za usingiziaji. Yaani katika swala ambalo alipaswa aombe msamaha ili ashuke juu ya kutengeneza maisha yao yaende sawa sawa, unakuta mwanaume anainuka, mwanamke anainuka na kumgandamiza mwanaume, anamsingizia, na anaweza akamtengenezea kesi ambazo hata hazipo, ili mradi tu huyu mwanaume anyong'onyee chini na anyamaze, mambo yaende. Wasingiziaji, Biblia inasema hivyo. Watu wataibuka kutengenezewa kesi. Angalia leo kuna kesi nyingi mahakamani. Sio wote ambao wako mahakamani wana hizo kesi. Wengine wamefungwa pale na hizo kesi zao hazitatambulikana mpaka Yesu anarudi. Kuna watu wengine hawatapata haki zao mpaka Yesu anarudi katika kipindi hiki tulicho nacho. Kuna watu wako ndani ya majela kwa sababu ya watu fulani ili kusudi wawe matajiri. Kuna watu wanaendesha magari makubwa kwa sababu roho za watu ziko ndani ya magereza. Watu wako wanatumikia vifungo, wamesingiziwa kesi ili kusudi mtu mmoja aendeshe gari, ili kusudi mtu aendeshe maisha yake aende fulani fulani. Roho za kusingiziwa ambazo zipo tunaziona kila siku zinaendelea kutanda. Sasa hivi serikali ya Tanzania inazungumza kwamba eti Watanzania muwe marafiki na polisi. Ni nani ambaye anaweza kuwa rafiki na polisi? Kama polisi ya Tanzania haikuwajengea Watanzania uwiano mzuri kati ya polisi kuanzia mwanzo. Eti leo katika unawezaje kumle, Biblia inasema umlee mtoto katika njia impasayo, hatoiacha mpaka atakapokuwa mzee. Tanzania imetujengea kwamba polisi ni sehemu ya kuogopa, na ndio maana kuna kauli zinatokea katika mitaa inasema kwamba uniogope kama kituo cha polisi. Unafikiri kwamba zimetokea uniogope kituo kama kituo cha polisi? Kwa nini? Ni kwa sababu polisi imejenga tabia ya kwamba ni ya unyanyasaji, tabia ya kumwonea mtu, tabia ya kumsingizia, kumfanya. Yaani wewe umeenda kushtaki, unahitaji haki yako mbele ya polisi. Yule polisi ili kusudi upate nani yako, usipokuwa na pesa anakugeuzia kibao. Na ndizo nyakati za leo. Tena unaambiwa vua viatu, ingia mle ndani utajieleza vizuri. Na unaambiwa ili utoke mle ndani lazima ufanye nini? Utoe pesa usipokuwa na hela. Na ndio maana wanajaribu kutengeneza elimu ili kusudi waelewe watu kwamba namna ya kutafuta haki. Sio hivyo. Nataka nikwambie, wanaongea mdomoni lakini vitendo havipo. Usipokwenda pale polisi, usipokuwa na hela mfukoni, wanakwambia huwezi ukatoka mama. Mwanao yuko pale ataendelea kusota. Sasa wewe kama ni pesa unayo, unahitaji mtoto wako, kwa sababu ndivyo imetengenezwa. Roho ya usingiziaji. Hiyo ndio iliyopo, haki haipo. Watu wako juu ya sheria.
Polisi wako juu ya sheria. Leo uje useme kwamba mnaweza mkaomba tu hata lifti kwenye defender. Nani anaweza akaomba lifti kwa defender? Hatua 5 zimekwenda dakika 2 hapa, polisi ameshaanza kukuangalia, kiatu umevaa nini? Hicho kiatu ulinunua? Utashangaa lile shati umevaa, mbona ile shati inaonekana kama la nje? Hauna uwezo wa kulinunua. Yaani shati linaanza kutafutiwa kesi. Utashangaa umeomba lift kwa defender, wewe unaenda kupitilizwa polisi ndani, unalala kwa sababu ya shati. Na hakuna mtu akupinga. Watu wamelala ndani kwa sababu ya kusingiziwa. Biblia inasema roho ya usingiziaji. Alafu wanasema tuwe marafiki na nini na polisi. Sidhani kama itakuwepo. Haiwezi kutokea kwa sababu ndio nyakati za mwisho Biblia izungumza. Roho za usingiziaji. Polisi wamekuwa na tabia ya usingiziaji, na sio polisi tu wa nchi ya Tanzania, katika ulimwengu wote polisi wanaogopa sana. Serikali ya Tanzania wanajaribu kuzungumza kwamba tuwe na ushirikiano, lakini hapana. Ngoja nikwambie, hakuna mtu ambaye anaweza akatoa taarifa ya muhalifu eti kwamba jamii ishirikiane kutoa vitendo vya uhalifu, kutoa taarifa polisi. Nani ameshamuona hivyo? Maanake unatoa taarifa polisi, mhalifu yule pale unamuona kabisa, lakini unashindwa kwenda kutoa taarifa polisi kwa sababu unajua wewe utakapotoa taarifa wewe ndio unakamatwa kwanza. Sasa nani atajishughulisha hivyo? Yaani wewe unasingiziwa hiyo kesi, unaanza kwanza wewe kutoa maelezo, na ukitoa maelezo vibaya unalala ndani na watoto wako wanalala njaa. Na ukija kugundulika kwamba wewe ulikuwa huna hatia na umetoa, umelisaidia jeshi la polisi nini kesi yule mtuhumiwa akamatwe, ukigundulika kwamba hauna kesi katika kutoa hiyo taarifa, sio kwamba utalipwa na polisi, hapana. Sasa hapo kuna kazi gani? Wanakuachilia, umeshalala ndani, watoto wako wamelala njaa na nani, maana roho ya usingiziaji. Sasa hivi unakuta mtu ambaye amekamatwa amepelekwa polisi, serikali au polisi wanamtengenezea kesi na ile kesi inaendelea, mtu anafungwa ndani miaka hata 5, kesi haijasikilizwa. Unakuta kesi haijasikilizwa huko huko juu ya sheria, watu wanajifanya kuwa wako juu ya sheria. Mtu yuko kule anasikilizwa kesi yake, na hiyo kesi yake ni ya kusingiziwa, imefanywa fanywa kule juu juu, lakini wanaichelewesha kesi ili kusudi tu wavute hela, watengeneze hela, wanamwacha mle ndani. Kesi ikikaribia mwisho inasikilizwa, inaahirishwa, kwa sababu wameshaona huyu tutampiga pesa, tunamsingizia hivi, tunamsingizia hivi. Na hii serikali ya Tanzania hili jambo inajaribu. Ngoja nizungumze na serikali hapa. Nataka nikwambie kama serikali ya Tanzania hamko tayari kupiga mbiu kwenda kuangalia ndani ya watu ambao wako wamefungwa ndani, Mungu atadai damu ya watu ambao wanateseka ndani ya Tanzania, ndani ya majela. Serikali ya Tanzania na wabunge, kama mtaweza kuingia katika namna ya kutafuta haki za watu humo, wasaidieni watu wenye kesi zao. Unakuta mtu ana kesi tu ambayo amesingiziwa kesi inachukua miaka 10. Mtu yuko anasota rock up hapo, hajasomewa hata mashtaka. Roho ya usingiziaji ya nyakati za mwisho. Roho ya usingiziaji ya nyakati za mwisho. Kwa hiyo unapozungumza swala hata la amani, swala la amani, hata Tanzania hatuna amani. Kwa sababu amani tunayoiona ni kweli, ipo amani ya lesha lesha iko juu, lakini ndani kwa ndani kuna vitu vinavyoendelea havina amani. Kuna watu wako kule, ukifika pale wakikuelezea kesi yangu hivi, mimi ambaye nimejaribu katika huduma zangu hizi, huduma za kuhubiri, nimejaribu kupeleka huduma huku na kule, nimeenda huku na kule, kuna mahala nilifika nikakamatwa. Nilipokamatwa ikaanza kuundwa kesi, ikaundwa kesi, ikaundwa kesi, ikaundwa kesi, ikaundwa kesi. Nikaanza kusikiliza watu walio. Kuna wakati Mungu anaruhusu upite kwenda katika mikono ya watu ili kujifunza, ili kuja kuongea kama vitu kama hivi. Unakutana na mtu anakusimulia habari ya kesi yake ilivyozungushwa, imebadilishwa, ikaenda hivi, ikaenda hivi. Sasa hivi kuna ndugu yangu yuko hapo, alisingiziwa kabisa, ni ndugu yangu kabisa, mzuri kabisa, ni ndugu yangu kabisa. Amesingiziwa habari ya kwamba amemchafua waziri kwenye mitandao ya kijamii. Wakashika kamera, wakashika sijui nini. Kumbe kuna mtu tu amefanya mchezo na polisi. Baada ya hapo akaenda kuwekwa ndani. Amewekwa ndani, kesi imeendelea, imepepeswa, rushwa zimeendelea, rushwa zimepelekwa ili aachiwe, tutakuachia, wanasheria tutakuachia, rushwa zimeendelea, rushwa zimeendelea. Mwisho wa siku hakuna kilichoendelea. Sasa sikiliza, vitu viko ndani na ninazungumza hata hapa hivi. Huenda kuna mtu atanitazama hapa, kuna mtu ataona kwamba nazungumza moto unamkamata kwamba huyu mtumishi vipi anataka kutuharibia madili, tukamtengenezee kesi na yeye awekwe ndani. Mimi sijali hilo, sisi tumeshajitoa kabisa mabomu. Mimi kwenda kufunga kwa sababu ya kuisema hii kweli kwamba ni nyakati za mwisho. Na ninazungumza na wewe ambaye unataka kutengeneza kesi au unitengenezee kesi, na wewe nakwambia hivi, kufa utakufa tu.
Mimi naweza nikateswa pale, au mtu fulani anayesema kweli, anayesema haki katika nyakati za mwisho, ukasema kwamba unataka kumkomoa mtu mwenye haki, ukataka umfunge ili kumnyamazisha. Nataka nikwambie, mapito atakayopitia ipo siku utayalipa, na kama hutoyalipa wewe, watoto wako watakuja kuyalipia. Maana Mungu ghadhabu yake iko hapa hapa duniani. Kabla parapanda jalia, kizazi chako kitapitia mateso. Na ninazungumza na wewe askari, nazungumza na wewe ambaye ni waziri, nazungumza na wewe ambaye ni mbunge, unayenitazama hapa, unayenifuatilia hapa. Kama kuna visingizio, kama kuna watu umewateka, kama kuna watu umewafanyia firigisu ndio maana ukawepo hapo, nataka nizungumze na wewe kama ni mbunge. Sikiliza nikwambie, yale yote, zile firigisu zote ambazo umezifanya, nataka nikwambie, kama wewe Mungu hataruhusu upitie hicho kisasi, watoto wako lazima watapitia. Kisasi kiko hapa hapa duniani. Biblia inasema malipo yanaanzia hapa duniani. Tabia yani sheria ya asili ya Mungu ya duniani hapa, malipo yanaanzia hapa hapa. Utakwepa wewe, lakini kizazi chako utakachokiacha kitapitia. Nazungumza hapa nyakati za mwisho. Ngoja nihame kidogo. Ngoja nihame kidogo. Katika mstari wa 4, wasaliti, wakaidi. Angalia dunia leo, marafiki, nataka nikwambie, ogopa mtu anayekuja kwako anasema nakupenda, imekwenda, imerudi, nitakuwa na wewe kesho mpaka milele. Viapo sasa hivi havina hata maana. Na nashangaa sana wanandoa wanaosema eti ukivishwa pete ndio umewekewa kiapo cha kufa na milele, cha kufa mpaka mwisho, nitakupenda mpaka mwisho. Pete sio sababu ya kukufanya ndoa yako usisalitiwe. Hizi ni nyakati za mwisho. Wangapi wamevishwa pete ya milioni 5 lakini jana wamesalitiwa? Hizi ni nyakati za mwisho. Lazima uelewe kwamba roho aliyemwagwa ili uwe salama ni lazima kumtafuta Mungu kupita maelezo. Ili uwe salama, hakuna usalama zaidi ya kuweka imani yako kwa Mungu. Na dunia ya leo usipende kumwamini amini mtu. Na watu walioumizwa ni wale watu ambao wamefanya maamuzi ya kuamini watu pasipo kuwafanyia research. Hizi ni nyakati za mwisho. Mtu anakuja, ho, nakupenda, nakwenda wewe, mimi nitakuwa na wewe mpaka milele yote. Sijui nikilala naona kwenye kibilauri imekwenda imerudi. Nataka nikwambie dunia hii ya leo hakuna hiyo. Mtu anakuacha dilema pale, unabaki unatembea kwa miguu. Watu sasa hivi wanaingia kwenye ndoa na mahesabu. Usaliti umejaa vizuri. Anajua kabisa baada ya miaka fulani huyu nitakuwa nimeshamchuna, nimejenga nyumba. Alafu unapoanza kufilisika hapa, ameshachukua hizo pesa zako amezipeleka kule, unasalitiwa mchana kweupe. Roho ya usaliti, Biblia inasema nyakati za mwisho tutaona mambo mengi, usaliti na watu wanalia. Haya, angalia wachungaji wangapi wanalia sasa hivi. Unapoona kwamba majanga ya ndoa zimevunjika, wala usishangae, ndio muda wenyewe. Nyumba hizi zingelikuwa zinaongea ya kwamba jamani, mambo ni moto humu ndani, mambo ni moto. Yaani nakwambia hizi nyumba zingekuwa zinaongea kila siku, kuna mambo yanaendelea humo ndani. Kuna watu wanasema tunapendana jamani, mimi wakitoka nje hapo wamevaa shela, wanatembea kwa pamoja, wana react, wakiingia ndani ni kama Van Damme na Tyson. Huyu analala kushoto anageukia kule mashariki, huyu anageukia magharibi. Alafu akitoka hapa, mpenzi wangu, wanakisiana na happy birthday, wanalishana na keki. Alafu wewe unajua hey, wanapendana. Hizi ni nyakati za mwisho, usaliti umejaa. Ndoa zinapoharibika kwa sababu kuna mambo yako mengi. Salama yetu ni kwa Yesu. Ndio maana nazungumza na wewe, iwe askari, iwe mbunge, iwe mtu yeyote, amani ili itokee katika maisha yako, ili kujiepusha na jambo ambalo Kristo anakuja kuhukumu ulimwengu kwa watu walioonea watu, kwa watu waliotimiza unabii huu. Ni kumkimbilia Yesu mapema kabla ya parapanda ijalia. Wakati wakaidi, waliojaa majivuno, wapendao anasa zaidi. Sasa sikiliza vizuri, roho ya majivuno, roho ya majivuno. Yani ukiangalia hata wachungaji wenyewe ndio wamejaa majivuno kupita maelezo. Yani wale watumishi wa Mungu ambao Mungu anawatazama kama ndio watumishi wake, na sasa hivi waimbaji wa nyimbo za Injili ndio watu wa kujivuna. Yani mtu amenunua kinguo cha 200,000, anataka kila mmoja amuonyeshe kwamba amenunua kinguo, anajivuna kwa nguo, nguo ya kuisha, nguo ya kuchakaa, nguo ukiivaa siku moja umevaa umetoka pale, ukiifua hapo inanuka jasho. Mtu anajivuna kwa sababu ya nguo. Yani waimbaji, unakuta mtu anajivuna kwa sababu ya nguo tu amenunua, anajivuna.
Roho ya majivuno ndani ya kanisa sasa hivi wachungaji, yani mchungaji mwenyewe anajivuna kwamba eti ametenda miujiza, ni muombaji sana, hajui kwamba hata yule aliyemfanikisha ili mtu yule apone ni Mungu wa mbinguni. Yani yeye anatumia advantage kana kwamba yeye ndio amesababisha muujiza umepatikana. Ndio maana unaona leo mtu hawezi kuposti mtu anamuombea hajaanguka, anasubiria adondoke chini. Akishapiga sarakasi pale, kama nyakati za leo zilizopo hapa, watu wanaamini kwamba usipopiga sarakasi kanisani ukaanguka ukapinduka pinduka ukabiringita, unajua kwamba hapo hamna nguvu ya Mungu. Watu wanaamini katika kuanguka na kubiringita biringita kwenye matairi pale, ukishaombewa katika jina la Yesu, fire fire, moto, mtu anapodondoka anaruka kule, ndo anaamini kwamba hapa, hakika hapa nimefanyiwa maombi. Si unaona mtu amedondoka. Sasa wanasubiria hawa watumishi wa Mungu, wanapoona watu wamedondoka sarakasi pale, wamedondoka, wameanguka, ndio wanaamini kwamba hapa kweli nimeombewa. Na hawa watumishi wa Mungu wenye majivuno wanachukua simu zao ndani ya kanisa. Mtu anawasha simu yake, anaweka kamera, anapiga picha za mtu amedondoka na mapepo, na hapo yeye ndio anachokiposti. Halafu angalii kwamba huyu mwanamke ninayemposti amedondoka na mapepo ni kumdhalilisha kwenye jamii. Anapomuona rafiki yake atamuonaje kwenye mitandao? Kwa sababu mitandao inatembea. Mtu anapoingia pale amemuona mtoto mke wake ameenda kuombewa kanisani, na huenda siku hiyo ndio amemruhusu mke wake, nenda kwenye ukaombewe. Alikuwa amruhusu mke wake, sasa hiyo siku amemruhusu mke wake. Sasa utashangaa mke wake anakuja kumuona mitandaoni amewekewa mikono na mchungaji, halafu ameenda kubiringika, ameanguka, halafu huyu mchungaji ameenda kuchukua picha, anamposti amedondoka pale, anajivuna kwamba kanisani kwangu ipo nguvu ya Mungu, halafu anaandika karibu katika maombezi ya nguvu za Mungu. Huko ni kujivuna, ni kutafuta sifa, ni kutafuta kuonekana wewe ni mkuu, ni kutafuta wewe nafasi ya Mungu, kwamba wewe ndio mtendaji wa Mungu, mtendaji mzuri wa kazi ya Mungu. Sasa unaona, sasa unashangaa hapa mtu anachukua picha, anaanza kumpiga mtu amebiringita na mapepo pale, badala kumfichia aibu ya kwamba huyu mtu alikuwa amekamatwa na nguvu za giza. Halafu wewe ndio unachukua nafasi ya kwenda unawaambia wafanyakazi wako, piga picha, piga picha, piga picha, watu walioanguka na mapepo wachukue picha. Kwa nini usichukue mapepo, usichukue picha kwa watu ambao walikuwa wamekaa pale wanasikiliza neno la Mungu? Kwa nini usichukue picha wale watu wamesikiliza neno la Mungu wamekaa pale wametulia? Kwa nini usije ukasema kanisani kwangu kuna utulivu? Unasubiria watu wagalauke na mapepo, waanze kudondoka na mapepo, ndipo waanze kuchukua picha, alafu unaposti unasema kwamba nguvu ya Mungu imefanya. Sikiliza nikwambie, Kristo alipokuja hiki kitu alikikuta wanafunzi wa Yesu alipokuwa anawafundisha. Siku moja Yesu ameondoka akawaacha wanafunzi wameenda sehemu fulani. Walipokwenda kule wamefika, wameombea mtu mwenye mapepo na watu wenye mapepo kama watano. Wale watu wenye mapepo wakawa wamefunguliwa, wamepona, mapepo yamewachia. Halafu wakamfuata Yesu, wana furaha sana, wanamwendea Yesu akamhabarisha habari ya yale mapepo yamechomoka ndani ya watu walikuwa wanawaombea. Sasa sikiliza nikwambie, katika nyakati za mwisho hizi roho zinajirudia tena. Angalia hapa, walipofika kwa Yesu pale wakamwambia Yesu, Yesu tuna habari njema. Wanafunzi wanamwambia Yesu tuna habari njema. Yesu akawauliza habari gani njema? Yaani tuna furaha leo, mapepo yametutii, mapepo yametoka ndani mwa watu. Tulipokuwa tunawashika tu hivi, wanadondoka na mapepo, wanaondoka, wanatoka, mapepo wanakimbia, mapepo wanajisalimisha, wanaondoka wenyewe tulipokemea kwa jina la Yesu. Yesu akawatazama wale wanafunzi, akawaona hawa wajui wanachokiongea. Sikiliza, akawaambia, sikilizeni nyinyi wanafunzi, mnachoniambia hapa mimi sijakifurahia. Furahini mapepo, sio msifurahi kwa sababu mapepo yanatoka ndani ya watu. Furahini kwa sababu majina yenu yawe yameandikwa katika uzima wa milele. Maana yake kwamba kinachohitajika kwa mtumishi wa Mungu sio kufurahia watu wanatoka mapepo, sio kufurahia watu wanapona kansa, sio kufurahia watu wanaanguka na mapepo pale na kuwachukua picha. Mungu anahitaji kwamba tukamilishe. Sasa inasaidia nini mtu kuanguka na mapepo halafu huyo ni mdhambi tu, haingie hata mbinguni? Kwa sababu kazi ya injili ni kuwafanya watu wauone uzima wa milele. Sasa kama uzima wa milele hawauoni, ndio wamepokea magari, yanawasaidia nini? Watakufa, watayaacha. Lakini sasa mtu anapokuwa amehubiriwa, amehubiriwa kweli. Ndio maana Mungu hakuja kutengeneza miujiza. Ndio maana Mungu hampimi mtumishi wake, haipimi imani yake kwa sababu ya miujiza kwamba inatendeka. Na ndio maana nazungumza katika nyakati za mwisho, shetani ameibua hizi roho, anafanya watu kwa kuonyeshea miujiza, anafanya watu kwa kuonyeshea kwamba kuna miujiza hapa. Sikiliza, Mungu haangalii watu wanaotendewa miujiza. Mungu anaangalia watu watakatifu wake watakaoingia katika uzima wa milele. Nataka nikwambie wewe mchungaji ambaye unasubiria watu waanguke na mapepo, halafu unajisifu ya kwamba wewe una nguvu ya Mungu na unaona kabisa, unasema hakika natumiwa na Bwana. Miujiza inaweza ikatendeka na Mungu hajakutumia. Shetani ana uwezo wa kutenda miujiza. Hata kule Misri alifanya miujiza. Musa alipotoa nyoka na Farao naye akatoa nyoka wadogo wadogo.
Sikiliza nikwambie wewe mchungaji ambaye unajivuna katika nyakati za leo, unatimiza unabii, unaona watu wameanguka na mapepo kwa sababu umetamka jina la Yesu. Nataka nikwambie kwamba jina la Yesu lina nguvu hata mchawi akilitamka, kwa sababu maana yake kwamba litafanya mtikisiko pale. Ndio maana anasema Yesu, sio kila mtu aniitaye Bwana Bwana ndiye atakayeingia katika ufalme wangu, sio kila mtu ambaye atatenda miujiza. Ndio maana akasema kwamba kwa jina lako tulitoa pepo, kwa jina lako kansa zilikauka, kwa jina lako mapepo yalitukimbia. Yesu atasema sikilizeni, ondokeni, siwajui, hata kama mlitoa kansa kwa jina langu, lakini hilo jina lililotenda miujiza katika wakati huo haikuwa ni mimi, ilikuwa ni nguvu nyingine ya adui ambayo iliigiza ndani yenu. Na ndio maana nazungumza na watu ambao mlioko kule, mlioko Kawe, mlioko Arusha, mnaopokea pesa, mnaokanyaga mafuta. Hiyo miujiza sio ishara ya kwamba kuna Mungu. Sio kukusanyikiwa na watu, nataka nizungumze, sio ishara ya kwamba hapo kuna Mungu wa mbinguni. Ngoja nikomee hapa leo katika siku ya leo. Ujumbe wangu naumalizia hivi. Kaa vizuri. Shetani yuko kazini, anatimiza unabii. Na wewe usipokaa vizuri utakuwa unatafuta kondoo, kumbe wewe ndio kondoo unayetafutwa. Kuna wachungaji wapo wamesimama dunia leo, wanasema tunawatafuta kondoo waliopotea, kumbe wao hawachungaji hawajielewi kama wamepotea. Kuna waimbaji wanasema tunamwimbia Bwana ili watu waokoke, kumbe wao wenyewe ndio wanahitaji kuimbiwa, wasikilize nyimbo za Injili ziwageuze ili waokolewe. Sasa katika watu wanaotafutwa na wenyewe wanajiingiza kutafuta watu, kwamba kumbe wao wanatafutwa. Kaa vizuri, tuko kwenye kipindi cha mwisho. Ni kipindi cha kuwa makini, ni kipindi cha kuchambua neno la Bwana, ni kipindi cha si cha kusikiliza kila mtu, ni kipindi sio cha kwenda kuabudu pasipo sehemu, sio kudhibitisha. Sikiliza, sio tu kwamba kanisa limefunguliwa, njoo kwangu pokea miujiza. Usiende kwa sababu kuna miujiza inafanyika. Tafuta sehemu ambapo utauona utakatifu wa Bwana, hata kama kuna miujiza, hata kama waanguki, hata kama warukiruki, hata kama hawa. Sikiliza, kipimo cha Mungu ni utakatifu, neno lake ambalo ndio linahitaji kufundishwa. Biblia inasema enendeni ulimwenguni mkawafundishe na kuwabatiza. Hakusema nendeni mkafanye miujiza, hakusema. Ukijaa ndani ya Mungu ukamjua Mungu vizuri, Biblia inaeleza ukishamjua Mungu vizuri miujiza utaipata tu. Hauna haja ya kutafuta. Yaani unajua ukishamjua Mungu wa kweli, hauhitaji kwenda zii kwa Maposa, hauhitaji kwenda zii kwa Jodevi, hauhitaji zii kwa Suguye, hauhitaji. Mtu anazunguka usiku na mchana. Jumapili hii yuko huku kwa Jodevi, Jumatatu ile yuko kula, anasafiri kabisa na nauli zake, anatafuta muujiza. Mungu hatafuti wewe. Mungu yuko ndani kwako kwa njia ya imani yako. Mungu namuache nyumbani mwako, hata utakapoenda kule uombewe na manabii na mitume maelfu, umwagiwe na mafuta, yani diaba zima, hautaweza kufunguliwa kama wewe hujapatana vizuri na Mungu. Hayo mafuta yatamwagika bure, na hata kama yatatenda miujiza hayo mafuta, Mungu atakuwa hajatenda, kwa sababu Mungu anamtendea mtu ambaye amejiconnect sawasawa na mapenzi yake. Na Mungu hamtendei mtu mpaka aone amekaa kwenye section ambayo anaona sasa huyu mwanangu ndio muda wa kumwachilia baraka zangu. Bwana ni wa utaratibu, Mungu ni wa utaratibu. Sasa we nenda kamwagiwe mafuta, mwagiwa maji, uziwe mafuta, utakuwa masikini na utakuwa kama ni taila. Na sasa hivi kuna walokole mataila. Yaani unakuta mtu anakuwa yani mlokole taila limbukeni, yani akianza kuongea, yani kila kitu yeye, we hata unahubiri hivi, ukifanya hivi labda unajikuna hivi kidogo hivi, anakuambia huyu bado yuko Freemason huyu. Si unaona mikono yake, yani mlokole limbukeni. Ukiona umeshika simu nyekundu, ni simu nyekundu kama hii hapa ambayo nilionayo hapa, akiangalia mtumishi, simu nyekundu hii, unajua wewe simu nyekundu ishara ya shetani. Mlokole limbukeni. Umemezeshwa maroho kule, unatafsiri Biblia kama ujinga. Mungu akuokoe, Mungu akusaidie. Na katika channel hii ngoja nizungumze neno hili. Kuna watu wanaendelea kusupport imani huduma hii, na kwa sababu mnaendelea kusupport imani hii, kuna wakati nitagusa imani ya mchungaji wako unayemwamini. Mimi nimetoka katika ibada za ajabu sana.
Ukiona nimemleta hapa, wewe nitatafuta uthibitisho. Usitake kupingana na mimi. Nenda kwenye Biblia. Ukiona nimemleta mchungaji wako unayemwamini, kuna watu wanasema, mchungaji, mtumishi wa Bwana, unajua umevuka mipaka, unajua yule nabii, huyo ndio nabii wa Bwana kabisa, mpaka huyo, ina maana sasa huyo mbona anafanya miujiza sana, huyo anatumiwa na Mungu toka muda mrefu. Unamwambia, unasemaje kwamba huyo ni mtumishi wa shetani? Sikiliza nikwambie, wewe unayesema hivyo, hakuna kipimo cha kukaa mtu mrefu eti mtu anatenda toka muda mrefu amezeekea humo ndo unasema naamini nguvu za Mungu. Ati amekusanya watu wengi, unaona anatenda nguvu za Mungu, anatumiwa na Mungu. Wala sio kipimo. Sasa kuna watu hapa walikuwa wanasupport huduma yangu, lakini kadri siku zinavyokwenda wataanza kujiengua wenyewe, kwa sababu wataona nimegusa makanisa yao, nimegusa imani zao, nimegusa sehemu, yaani nimewagusa sehemu ambapo walifikiri kwamba ndio mahala sana wanapaamini. Amini neno la Mungu. Na ukiona nimeleta fafanuzi ya mtu yeyote hapa, fanya research, usilewe.